Innal ladhina yubayi'unaka, hakika wale ambao, innal ladhina, hakika wale ambao, yubayi'unaka, wanakupakiaga, bai'ata ridwani bil Hudaybiyah, ni kiaga kilichojulikana kwa jina la bai'atu ridwani ambacho kimetolewa pale Hudaybiyah. Sawa. Innama yubayi'una Allah, kasi mwingine wanampa kiaga Mwenyezi Mungu. Asema maneno haya, huwa nahau man yutii rasula faqad ataa Allah, ni mfano wa anayemtii mtume hakika amemtii Allah. Sawa. Yani haya maneno ya kusema innal ladhina yubayi'unaka, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ni mfano wa kusema alivyosema Mwenyezi Mungu, man yuti'illaha man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Kwa hiyo wakawa wakijua kwamba yadullahi fauka aidihim, mkono wa Mwenyezi Mungu kwa juu ya mikono yao, ile mikono yao allati bayau biha nabiyya sallallahu alaihi wasallam, walimpakiaga kwayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay huwa taala muttali'un ala mubayatihim, maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kutokezea kule kupeana kwao kiaga. Fayujazihim alaiha, tawalipa juu yake kama watatekeleza kama walivyokuwa wamekiweka kiaga kile. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa sababu wamefanya jambo zuri. Man nakatha, atakayevunja ahadi, nakadha albai'a, akachangua kiaga kile akafanya kinyume, fa innama yankuthu an yarji'u wabalu naqsihi naqdhihi. Sawa. Faman nakadha, yule ambaye atakuwa amechangua ahadi, ndio hiyo nakatha. Mtu huyo yankuthu an yarji'u wabalu naqdhihi, balaa na matatizo ya kuchangua kwake ahadi yatarudi ala nafsi, juu yake mwenyewe. Waman awfa bima ahada alaihi Allah, na mwenye kutekeleza alichompakiaga ulilopakiaga juu yake Mwenyezi Mungu, fasayutihi bilyai wanuni, atampa kwa yeye, atasema yutihi au tutampa, ndo binuni, kwa nuni, ajran adhima, tutampa malipo makubwa. Na hii imesomwa katika qiraa mbalimbali. Kuna qiraa cha man awfa bima ahada alaihi llah, alaihi llah, na hiyo man awfa bima ahada alaihi llah. Hapa sema wa qaraa Hafsun wa Zuhuriyu alaihu bidhammi lhai, kama ambavyo ndio tumeandikiwa katika misahafu yetu mingi. Wajaraha albaquna, lakini wameijurisha waliosalia wakasoma alaihu alaihi, waman awfa bima ahada alaihi llah. Sawa. Sasa baadhi yao wakatoa ufafanuzi japo kwa uchache. Sawa. Asema in dhumma alhau fi alaihi llah, ikatiwa dhumma, huwa alaslu, au fa inna dhamma alha, kuitia dhumma he katika alaihu huwa alaslu, ndio asli. Sawa. Kwa sababu gani? Liannaha aldhamir asluha hu, asili ya he ya dhamiri ni huwa hu. Sawa. Sasa fahtasarat ala harfin wahid, ikafupilizikwa kwa harufu moja ambayo ni he tu badala ya he na wau, ikawa he tu. Sawa. Lamma sarat dhamira muttasila, ipokuwa ni dhamiri muttasil, basi ikawa inatumika harfu moja tu, ndio kama vile alaihi, innahu na mambo mengine. Lakini ilikuwa hiyo ni inna huwa kana tawwaba, ndio eh? Ndio he ya dhamiri ilikuwa eh? Si ndio eh?
Inna huwa, ilikuwa tuseme inna huwa, so innahu iwe inna huwa, maana kila mahala ambapo panakuwa na he ya dhamiri, basi ilikuwa itumike he na harfu yake nyingine ambayo ni wau, ndio sasa haitumiki, inatumika he moja eh. Basi iwe ni hu au huwa, lakini inatumika su moja, inakatwa he peke yake. Wa amma alkasratu allati, ama kasra ambayo qara'ahu, wa amma alkasra, ama kasra alladhi qaraa bihi aljumhur, ambayo wamesoma kwayo jumhur, huwa alarid. Hii he ikitiwa kasra, hii kasra ni kitu cha kuzuka, hakina asili eh. Katika he ya dhamiri kasra ni kitu kama kimezuka tu, sawa eh? Kwa sababuhu mujawaratu lhain ya asakina, mpaka ikatiwa kasra au ikazuka kasra badala ya dhuma ambayo ndo asli, ni kule kusuhubiana he ya dhamiri na ye iliyokuwa na sekna. Maana kusema alaihu alaihu, basi tunaona maadamu he nyuma yake kuna ye tena ina sekna, basi bora tuitie kasra nayo tuseme alaihi. Wala taathira liayi, hakuna athari liayi min alqiraataini, kwa chochote miongoni mwa viraa viwili, kwamba tukisoma alaihu au tukisoma alaihi ala maana alaya. Kwa mfano ukisema alaihi, maana yake tafsiri yake ni hii, au maana ni haya. Ukisoma alaihu tafsiri yake itakuja hii, hakuna athari yoyote. Kwa hiyo ni mwenyewe utakavyopendelea kwamba madamu wamesoma jumhur kwa alaihi na mimi nasoma alaihi, maadamu Hafs ndio ambaye sana, maana Qur'ani katika viraa vina madhhabu pia kama ilivyokuwa katika fani nyingine. Kwa katika fani ya qiraa vile vile kuna madhhabu, huyu anasoma kwa qiraa cha Hafsu, huyu anasoma kwa Zuhuri, huyu anasoma kwa nani, na kuna jumhur kama hivyo eh. Waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima sayaqulu laka almukhallafun min al-a'rab, watakuambia wale waliobakishwa nyuma katika Arab mabeduye, shaghalatna amwaluna wa ahluna, zimetushughulisha sisi mali zetu na jamaa zetu. Maana yake hatukwenda sisi pamoja na wewe kule Makka, lakini sababu kubwa tulikuwa tukishughulika na mali zetu. Mimi ng'ombe wangu alikuwa amevunjika mguu, yule pale mbuzi wake alikuwa ametoboka kichwa, mimi naye ilikuwa mwanangu ana hivi. Ahluna wa amwaluna, ama amwaluna wa ahluna, mali zetu na watoto wetu au na watu wetu wa nyumbani, ndio sababu ya msingi sisi hatukuweza kuhudhuria pamoja nawe, sawa eh? Pamoja na kuwa katika sehemu kama hizi watu washatahadharishwa sana eh? Mwenyezi Mungu asemaje sehemu nyingine? Qul in kana abaukum wa abnaukum, basi pale amekuja ametiririka Mwenyezi Mungu mpaka amevitaja vitu mfano wa hivi eh? Wa amwalun, sawa eh? Wa amwa nini wa tijaratin tahshawna kasadaha, si ndio eh? Vitu vyote hivyo amevitaja Mwenyezi Mungu. Kama mna biashara ambazo mnaogopa kwamba zitaharibika, au mali mlizozichuma, ama wake zenu, ama vitu gani, vikawa hivyo ni bora kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu, kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maanake hamko tayari kwenda kupigana kwa sababu mnaangalia mali zenu, hamko tayari kwenda kupigana kwa sababu kuna baba zenu na watoto wenu, kwa sababu kwa hawa nao watakuambia maneno kama hayo eh? Zimetushughulisha sisi mali zetu na watu wetu. Kwa hiyo cha kufanya, wastaghfir lana, tutakie msamaha. Yaquluna bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao, ma laisa fi qulubihim, yasiyo katika nyoyo zao. Qul, waulize, maanake waambie, kwa maana ya kuwauliza. Faman yamliku lakum min Allahi shay'a in arada bikum dharra, hakuna anayewamilikia nyinyi kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote akitaka Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi madhara, Au arada bikum nafaa, au akiwatakia manfaa. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, bali hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu kwa muyatendayo mjuzi. Mimi hata nikisema nawaombea msamaha, kama Mungu hakutaka msamaha wenu kuukubali, basi hamna msamaha. Kwa basi mimi nitawaombea, lakini mkiwa sio wa kweli, maana yake ni kama alikuwa kashawaotea. Kwa mkiwa nyinyi sio wa kweli na mwataka niwaombee msamaha, hatawaombea, lakini msamaha huo utawafaa nini kama wenyewe tokea hapo nyinyi waongo? Sayaqulu laka almukhallafuna min al-a'rabi hawla al-madina, wa mabedui wa kando kando ya Madina, ay alladhina ambao khallafahumullahu an suhbatika lamma talabtahum liyakhruju ma'aka, aliwabakisha Mwenyezi Mungu na kusuhubiana nawe, hawakusuhubiana na wewe pale ulipowataka usuhubiane nao ila Makka, khaufan min ta'arrudhi Quraishi laka, kwa kuogopea kukutokea Makuraishi, kukukusudia ubaya Makuraishi, ama al-Hudaybia, mwaka wa Hudaybia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendelea aende na watu wengi, kwa sababu yeye kule alishatoka na watu wa kule hawaeleweki. Kwa hiyo hebu twendeni, hawasarifiki wale watu bwana. Kwa hiyo katika tahadhari yake, twendeni, waambieni huko kando kando, kama ni hapa waambie watu wa vijiji vya kando kando, pembeni pembeni, waambieni waje, tutoke twende pamoja Maka. Sasa kuna watu wao maalum wakawa hawakutoka Baada ya kurudi watakuja kukuambia wewe, shaghalatna amwaluna wa ahluna anil khuruji maka, zimetushughulisha sisi mali zetu na jamaa zetu kutoka nawe, hatukuweza kutoka pamoja na wewe kwa sababu hiyo tu. Fastaghfir lana, tutakie msamaha. Fastaghfir lana, basi tutakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, min tarkil khuruji maka, kwa kosa lile la kuacha kutoka nawe. Qala taala mukadhiban lahum, ndio Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwakadhibisha kwamba hao waongo hao. Anasema Mwenyezi Mungu, yaquluna bialsinatihim, watakuwa wanasema kwa ndimi zao, ay man talaba listighfar au min talabi istighfar, kutokana na uko kutaka msamaha wa makabilahu, na yaliyo nyuma yake. Wanasema kutokana na huku kutaka msamaha, lakini pia na hayo ya nyuma yake ya kusema shaghalatna amwaluna wa ahluna, hayo yote hayo wanayasema ma laisa fi qulubihim, ambayo wala kwenye mioyo yao hayamo kabisa. Fahum kadhibuna fi itidharihim, wao ni waongo katika kujitetea kwao, katika kutaka udhuru kwao. Qul, waulize, waambie, faman ni istifhamu bimaana nafi, kwa maana hiyo ndio maana tunasema aila ahad, hakuna yoyote ambaye yamliku lakum min Allahi shay'a, anawamilikia chochote kwa Mwenyezi Mungu, in arada bikum dharra, kama Mwenyezi Mungu atawatakia madhara, bifathi dhadi wa dhammiha, dharra au dhurra. Ndio maana tamko dhara wakati mwingine limekuja kwa dhumma, wa idha massa linsanu dhurrun daana, si ndio? Kwa hiyo yote kwa yote, au arada bikum nafa, au kama atawatakia manfa, hakuna anayeweza kumiliki nguvu ya kuweza kubadilisha manufaa yale yawe madhara kwenu. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, bali hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu kwa mnayoyatenda ni mjuzi, ay lam yazal muttasifan bidhalika. Kwa hiyo nyinyi kama mnadhania ile mnalolisema na tofauti ya hali yenu, Mwenyezi Mungu haijui, anaijua. Kama mimi nitakuwa sijui, Allah anajua. Bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasulu walmu'minuna ila ahlihim, bali mlidhania kutorudi mtume na jamaa zake kwa na maswahaba wake, si ndio? Ndio hao waumini. Mlidhania nyinyi kutorudi mtume na waumini ila ahlihim, kwa jamaa zake, abada. Yani nyinyi wakati mtume anaenda kule Maka, akili yenu mnasema amekwisha huyo. Jamaa walivyokuwa na hasira naye, alafu wao wanakwenda, Pana, harudi yule. Ndio habari imemalizika hapo. Mlidhania hivyo kwamba hatorudi Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kwa jamaa zake milele. Wazuyina dhalika fi qulubikum, na likapambwa hilo katika nyoyo zenu. Wadhanantum dhanna sau, na mkadhania dhana mbaya. Wa kuntum qauman bura, na mkawa ni watu wenye kuangamia. Wa kuntum qauman bura, ni watu wenye kuangamia. Bal katika maudhuain, maana sehemu yote, sehemu hii ya kwanza inayosema bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, na hapa anaposema bal dhanantum, yaambiwa ni ya intiqali min gharadhin ila akhar, kutoka kwenye lengo kwenda lengo jingine. Kwa hiyo nyinyi mlidhania tu kwamba hatorudi mtume, atakwenda huko atapata madhara, kama ni kuuliwa atauliwa, kama ni vipi itatokea. Basi hivyo ndivyo mlivyokuwa mkidhania eh? Dhanantum anna al-aduwa sayastasiluhum, mlidhania kwamba maadui watammaliza mtume na jamaa zake. Wala yarjiuna, wala haturudi, lima fi qulubikum min adhamati almushrikina wa hiqarati almu'minin, kwa yaliyo kwenye vifua vyenu nayo ni kuwatukuza na kuwaona wana nguvu wana kila kitu wale washirikina na kuwadharau waumini. Fahamalakum dhalika, likawapelekea hilo ala an qultum ma hum fi quraishin, sawa eh? Kwa hiyo mkawa mmefikia kwenye kuzungumza lile ambalo limo kwa Makuraishi, sawa eh? Nyinyi mkawa mnazungumza yale ambayo mioyo yenu tayari ishajaa, sawa eh? Fahamalakum dhalika, likawapelekea hilo la kudhereu Waislamu waumini na kuwatukuza, kuwapa heshima na kuwapa nguvu waumini makafiri, kwamba mkafikia hatua mkawa mnasema ma hum fi quraishin illa aklatu rasi. Ni msemo kama wa kudogosha jambo lao kwamba hawa kwa Makuraishi ni kama yani kitu kidogo tu, kama vile kusema ni kama uji na mgonjwa, si tunasema saa nyingine au kama kumsukuma mlevi. Kwa hiyo aklatu rasi ni katika misemo ya Waarabu inayofahamisha juu ya urahisi wa jambo au udogo wa kitu, kama vile unavyoweza kusema tu kwamba fulani huyu bwana na fulani huyo ni kama kusukuma mlevi tu. Kwa hiyo kama ni kupigwa atapigwa mara moja, kama ni jambo kufanyika litafanyika mara moja. Wao nao wakawa wanasema hivyo hivyo, hawa waumini Muhammad na watu wake kwa Makuraishi hakuna jambo, dakika moja tu mtasikia habari ambayo imekuwa huko. Basi lakini kumbe hakika ya Mwenyezi Mungu iko tofauti eh? Bal dhanantum an lan yanqaliba rasul. Kwa hiyo wao walidhania kwamba mtume hatorudi. Wa kuntum qauman bura, mlikuwa ni watu ni jamaa wenye kuangamia. Jamu bair ay halikina inda Allahi bihadha dhanni, ni wenye kuangamia mbele za Mwenyezi Mungu kwa dhana yenu hii, bihadha dhanni, kwa dhana yenu hii eh? Waman lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lilkafirina sa'ira, yeyote ambaye hatomwamini Mwenyezi Mungu, lam yu'min, hajamwamini Mwenyezi Mungu, lam yu'min, hajamwamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake, fa inna a'tadna lilkafirina sa'ira, hakika sisi tumewaandalia makafiri moto. Saira ni naran shadida, ni moto uliokuwa mkali mno. Kama tunavyofahamu moto una majina mengi, lakini miongoni mwa hayo majina na sair na ladha na saqar, jahim.
na kuendelea. Kwa yoyote ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu, hamwamini mtume wake, atambue kwamba yeye ataandaliwa kwanza, amekuwa kafiri kwa sababu hiyo, na kisha makazi yake aliyoandaliwa ni sair. Walillahi mulku samawati wal ardh, na ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha, anamsamehe amtakaye na anamwadhibu amtakaye. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Ay lam yazal muttasifan bidhalika, hakuacha kuwa mwenye kusifika na hilo. Sehemu kama hizi ndio sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anasemaje? Yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Katika Qur'ani na mifano anayoipiga Mwenyezi Mungu hiyo hiyo, wakati mwingine inakuwa sababu ya wengine kuangamia na wengine kutukuka. Kama pale aliposema wama ja'alna ashaban nari illa malaika, Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Sawa. Sasa asema wama ja'alna ashaban nari illa malaika. Huko nyuma kuna aya inasema alaiha 19, juu ya moto kuna malaika 19, maanake ndio wasimamizi wa moto, malaika 19. Sasa anasema Mwenyezi Mungu hatukuifanya hesabu yao hiyo illa fitnatan lilladhina kafaru, ila kwa ajili ya kuwa, ila ni mtihani kwao, ni fitna kwao. Na kweli walifitinika, maanake kama ni mtego uliowapata. Mmoja wao akafikia mahala akawauliza, sasa nyinyi kweli Makuraishi nyinyi mtakuwa mmepumbaa kiasi gani? Waliyadhu billah. Makuraishi wote malaika 19 tu. Haya, mwingine akathubutu kusema sasa kama ni hivyo basi mimi nawaachia hao 9, hawa 10 niko nao mimi, nyinyi mliobakia wote hao 9 basi. Haijakuwa fitina kwao kwamba yeye atawashika malaika 10 wanaosimamia moto awasukume na huko, na nyinyi mliobakia nyinyi mbabaduane na hao 9, basi tutoke motoni twende zetu peponi. Lakini ilikuwa ni mawazo ya kimotomoto, lazima mtu afanye fanye ili aende kule alikotakiwa kuenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashawasifu malaika ghiladhun shidad, wao wameangalia idadi tu, ndio? Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun. Aya hii hawajaiangalia, wanaangalia malaika 19 kwamba ni 19, lakini hawaangalii kwamba ni malaika wenye nguvu. Hili neno yenye nguvu peke yake latakiwa lithaminiwe, kwa sababu kiumbe akitajwa ana nguvu na kama anazo kweli, basi ni wa kuthaminiwa huyo. Na hapa tukizingatia kwamba anayewasifu nguvu ni Mungu, maanake Mungu akisifu kitu hanani tena wa kukibeza. Mungu akisema huyu ni mbora, basi huyo ni mbora dunia nzima, hakuna wa kumtoa thamani. Akisema huyu ana nguvu, huyu ana nguvu kweli. Wewe angalia sisi hapa duniani wenyewe kwa wenyewe tukisifiana nguvu tu kwamba fulani ana nguvu, fulani ana nguvu, basi yawa ni kweli huyo bwana. Pengine ana muku wake, ana mporozo, ana zogofyo, kuna kila namna ya nguvu. Kuna nyingine hizo ukiudhiwa wajipiga makofi tu wagaragara chini basi, lakini ndio unazo hivyo, watu wakikaa kutaja yule simuone vile ana nguvu kweli kweli, aliyepigwa kashapigwa, kashapelekwa hospitali, wewe uko pale wagaragara, maanake umepandisha hasira. Kuna mwingine naye nguvu zake zina kama masaa mawili mpaka zipande. Kwa kama kaja mtu kampiga mtu haraka haraka makofi kaondoka yule, huyu bwana yuko hapa mwangalia yule kashaondoka, anaona kafika paka wadudu huko. Huyu huku mtu sasa anza kutetemeka tetemeka, kukaa naye karibu akuumiza. Ziko pia nazo hizo, sijui mtu azifuata za dini hizi. Lakini yote kwa yote, akishakuwa mtu aambiwa ana nguvu tu, ima za kutengenezwa, ima za asili, watu wakikaa wanamuogopa.
Na wakati mwingine zinakuwa na athari kweli eh? Ni kama siku mbili tatu zimepita hivi, wale watu wa mambo hayo watatusamehe, walioenda pale, watu wanaenda kufanya mazoezi eh? Si watu wameenda kuchukua mazoezi wakazuiliwa eh? Wamezuiliwa na nani? Na watu wenye nguvu. Wamezuiliwa na watu gani? Na watu wenye nguvu. Hamuingii hapa. Je, waliingia? Tunachukua mazoezi, ambao mkachukue mazoezi mkachukue nini, lakini hamuingii. Hawakuingia, lakini wale waliowazuia ni watu wenye nguvu. Au kama mimi labda nimesikia vibaya, kwa sababu siko serious sana kihivi, lakini zile tetesi nazipata eh? Waliowazuia, na mimi mpaka nikajua waliowazuia ni watu wenye nguvu. Asubuhi yake niliona kwenye mitandao wameandika naende wakacheze na mabausa wao. Nikajua kumbe kuna mabausa ndio waliozuia, si ndio watu wenye nguvu hao? Haya, pengine mabausa wako watano, wako saba, wako 10, mimi nimeenda gari zima. Umeona, unajua, unaona nguvu ilivyokuwa na athari. Ndio maana haya maneno ya Mwenyezi Mungu tukiyasoma, turudi kwenye maisha yetu ya kawaida, tutaona kila kitu kiko sawa, alafu tutabadilika, tutakuwa waonga kweli kweli na Mwenyezi Mungu. Kama Mungu asema malaika wake wana nguvu, makafiri wasema hao malaika 19 tu, hao wale mabausa walikuwa ngapi? Ushawahi kuona uwanja au sehemu yoyote ikalindwa na watu 100? Jamani, iko hivi kweli? Ninachokiamini mimi, kama uwalinzi sehemu watakuwa 5, 7, lakini sidhani kama kuna sekta fulani hiyo ina walinzi 40. Kwalindwa nini? Hata huko benki huwezi kuta watu 40. Lakini lugha nilisikia ni hiyo. Sasa ndio nikaona nioanishe hapa kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wana nguvu, lakini watu kama watu wasipoangalia kumfananisha Mwenyezi Mungu wakamweka mahali pake, kwa hiyo ina maana watu fulani wanaweza wakawa na watu wao wa kuwategemea kwa ajili ya ulinzi, wakafaa na wakafanya vilivyo, ikawa kweli hakuna anayechezea, wakisema ingia ingia, usiingie usiingie. Lakini Mungu aweke malaika wake, nyinyi mseme tutakwenda kuwashika hao 9 na mtu fulani, hao 10 niachieni mimi. Maneno ya ovyo ya mtu kutaka kujiangamiza eh? Lakini Mungu anasema fitna, tumejalia idadi yao hiyo, hatukuijalia ila ni fitna kwao, kwa wale waliokufuru. Kwa hiyo hata sehemu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anazungumza, basi watu kupitia aya hizo hizo watu wanaongoka wakatukuka, lakini kupitia aya hizo hizo wengine ndio wanaangukia kupitia kwenye kupata mitihani. Kwa hiyo tumeuandaa moto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, ndio pointi yetu inakuja kwamba ufalme ni wake yeye, anamsamehe anayemtaka na anamwadhibu anayemtaka, na Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma. Wengine wanafitinika humo, akaamua sitaki kuswali, alafu asema Mungu anamsamehe anayemtaka, anamwadhibu anayemtaka. Wewe swali, lakini Mungu aweza akaamua tu akakuadhibu. Na mimi si swali, lakini Mungu aweza akaamua akanitaka mimi. Mtu aweza kukaa sehemu akatulizana, hana presha bwana, anasema haya maneno kwa kinywa kipana. Mungu kasasema anamwadhibu anayemtaka, anamwadhibu. Sasa nini bwana? Wewe umejijua anaweza Mungu akakutaka wewe? Angalia kwenye maisha yako wewe mwenyewe na watoto wako. Si wewe pia si una hiari kwa watoto wako kumfanyia zuri umtakaye na kumfanyia baya umtakaye, lakini jiangalie kile unapotaka kumfanyia baya wamfanyia yupi? Zawadi ukitoka utokako wamletea nani? Utaangalia katika watoto wako yule ambaye anatumika, yule ambaye ana adabu, yule ambaye ukimwambia nenda shule aenda, nenda madrasa aenda, au yule pimbi kabisa, yule ambaye yuko pale nyumbani ndo ngumi mkononi, ndo ukisema kutoka huko unakotoka hoja na zawadi yake yeye. Ukisema kitu ni kidogo hakitoshi, watu wa amri apewe yeye. Ishawahi kutokea namna hiyo? Kwa hiyo jawabu ni kwamba sasa uko kutaka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe wakutengeneza wewe mwenyewe. Basi kama anamwadhibu amtakaye na akamsamehe amtakaye, wewe waweza kujifanya utakwe na wewe waweza kujifanya usitakwe. Kivipi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, Wale ambao wanafanya bidii kwamba mpaka Mungu anitake, ikifika mahala sasa anamwadhibu anayemtaka na anamsamehe anayemtaka, mimi niwe katika waliotaka kusamehewa. Ukaanza kufanya bidii, lanahdiyannahum subulana, Mungu asema tutamuongoza njia zetu mpaka atafika kule anakokutaka. Basi tuishie hapa. Mwenyezi Mungu atujalie katika ambao wanasikia haya na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.